Naam, swali lingine linasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mtu kasahau akazidisha kwenye sala rakaa na hivyo hiyo na hiyo hiyo sala akasahau kusoma sura, katika hii hali vipi atasujudu sajda sahau? Kwanza masala yenyewe ina kauli mbili kuanzia mwanzo, au kauli nyingi, lakini mashuhuri ni tatu na hapa zinatumika zaidi mbili. Kwanza, je, ukisahau utasujudu baada ya kutoa salamu au utasujudu ndani ya sala? Kauli ya kwanza, utasujudu baada ya salamu kwa hali yoyote, ikiwa umezidisha, ikiwa umepunguza. Na hii ndio kauli mashuhuri katika madhehebu ya Kibadhi, wanavyuoni wengi yani. Na kauli ya pili ni kwamba utasujudu ndani ya sala, sawa sawa tu ukizidisha au ukipunguza. Kauli nyingine ni kwamba utatazama, je, umezidisha? Ikiwa umezidisha utasujudu baada ya kutoa salamu, na kama umepunguza utasujudu kabla ya kutoa salamu. Na hii ndio ambayo kwamba sasa hivi inakwenda na fatwa hapa Omani, fatwa Sheikh Khalili ndio fatwa yake, na kauli zote zipo katika madhehebu za Kiislamu, hakuna mushkila katika hilo. Hiyo ni la kwanza. Alafu je, utasujudu vipi? Utasujudu kabla, yani kama mtu kasahau mara mbili katika sala, vitu viwili tofauti ambavyo kwamba vyote vinapelekea kwamba alete sijda sahau, je, atasujudu mara ngapi? Halikadhalika kuna kauli mbili. Kauli ya wanavyuoni wa mashariki ya Kiarabu huko Omani, yani na sehemu nyingine za maibadhi huku, za upande huu, wakisema mashariki wenyewe wakusema mpaka wanavyuoni walikuwa Iraki wa zamani, wanavyuoni walikuwa Yemen wa zamani, wote wao wanaona kwamba kila sahau moja utailetea sijda. Kwa hivyo na aghlabu kama nilivyokuambia, wanavyuoni zamani aghlabu kauli yao ni kwamba utasujudu baada ya kutoa salamu. Kwa hivyo iko umesahau mara mbili utasujudu mara sijida nne, ndio maana yake yani. Kauli hiyo ipo na ndio kwamba mpaka Imam Salmi kaifuata kauli hiyo na wengineo. Na hoja yao ni hadithi ambayo kwamba kaipokea Tabarani labda na Ibn Abi Shayba kama hivyo katika vitabu vyao vya hadithi, ambayo kwamba inaripotiwa Mtume akisema kwamba likulli sahau sajda au likulli sahau sajdatani baada taslim, kwamba kila sahau moja basi mtu asujudu sijida mbili baada ya kutoa salamu. Kwa hivyo hiyo ndio hoja yao, na kama nilivyokuambia, kwa hivyo kwa mujibu wa kauli hii utasujudu mara mbili, ndio maana yake. Na kwa msingi huu yule ambaye kwamba anaona kwamba ukiongeza usujudu baada ya kutoa salamu, na ukipunguza usujudu na ukipunguza usujudu kabla ya kutoa salamu, ina maana kwa mujibu wa kauli hiyo tuliyozungumza, utasujudu ndani ya sala alafu na kutoa salamu utasujudu, ndio maana yake yani. Wanavyuoni wa magharibi ya Kiarabu inayofahamika, samahani, Imam Salmi katika kitabu chake hakutaja kama ni wanavyuoni magharibi ya Kiarabu, lakini inafahamika ni hivyo kwa sababu kasema kauli ya masharika ni hiyo, ina maana kauli ya maghariba wana kauli nyingine, ndio maana yake. Ala yati hali, kauli hiyo ipo kwa maulama wengine, wao ni kwamba wanasema kusujudu baada ya kusahau maana yake ni istighfar basi. Kwa hivyo hata ukisahau mara 10 unasujudu mara moja tu, umefahamiana eh? Kwa hivyo hizi ni kauli ambazo kwamba zipo katika wanavyuoni wa Kiislamu, na masala hii ni masala ya jitihadi na si masala ya msingi. Cha msingi ni kwamba unasujudu tu. Kauli yoyote utakaoona mwenyewe ufanyie kazi, utafanyia kazi, hakuna mushkila. Ukiona uchukue kauli yenye kusujudu mara moja, utasujudu mara moja. Ukiona uchukue kauli yenye kusujudu mara zaidi ya mara moja, kwa mujibu wa makosa zote zipo kwa wanavyuoni wakubwa na zimefuatwa na watu wengi, si kauli shadhi, yani si kauli kwamba kasema mtu mmoja wawili. Kwa hivyo ni hivyo, Allahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.